Mtazamaji, taarifa ambayo tumepokea hivi sasa na taarifa ambayo inaendelea kugonga vichwa vya habari ni kuhusiana na yule ambaye ni mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha UDA, namzungumzia Seth Panyako, ambapo Seth Panyako ameweza kujiondoa ndani ya chama cha UDA. Kulingana na taarifa za kuaminika, na yeye mwenyewe ameweza kutamka maneno haya akisema kwamba serikali ya UDA imekuwa serikali yenye uongo, kwani ameweza kukosana na Rais William Ruto kuhusiana na yale ambayo Rais William Ruto alikuwa anaahidi wananchi, na wakati huo Rais William Ruto ameweza kuwa msaliti. Kulingana na Panyako, anasema kwamba Rais William Ruto alikuwa anawaahidi wananchi kwamba hawatakuwa wanateseka, lakini kwa sasa Rais William Ruto ameweza kuongezea ushuru wa hali ya juu na imefanya mwenyekiti huyo wa chama cha UDA Seth Panyako kuweza kujiondoa ndani ya chama hicho cha UDA, ishara kwamba Seth Panyako amekosa kukubaliana na pendekezo la Rais William Ruto la kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Kulingana na Seth Panyako, anasema kwamba itakuwaje Rais William Ruto anafanya mambo ambayo hakuweza kuyataja wakati wa kampeni na sasa ameweza kuyaleta yale mambo ambayo yameweza kufanya kuwaumiza Wakenya, kuweza kuongeza ushuru na vile vile kuweza kuwakata Wakenya ambao ni wafanyikazi wa umma ushuru wa asilimia 3 ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu. Kulingana na Panyako, anasema kwamba Rais William Ruto wakati wa kampeni hakuweza kuzungumzia swala la kuwakata Wakenya ushuru, lakini kwa sasa ama swala la kujenga nyumba za bei nafuu, lakini kwa sasa ameweza kuwasaliti Wakenya na hilo limemfanya mwenyekiti huyo wa UDA kuweza kujiondoa ndani ya chama cha UDA. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Nipatie maoni yako pale chini. Tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.